Hallelujah. It seems like in Tanzania,
Inaonekana kwamba hapa Tanzania
most of our teachers, Sabbath school teachers,
walimu wengi wa shule ya Sabato watoto ni wanawake.
are women. Why? Why?
Kwa nini?
And mostly our young people.
Na kwa ukubwa wake ni vijana mabinti.
Let me answer by giving my first point.
Hebu ngoja nijibu kwanza kwa kutoa pointi yangu ya kwanza.
When you do research and you want to see what are the strengths, what are the weaknesses, what are the opportunities we do have in our churches,
Unapofanya utafiti na unataka kuangalia changamoto ni nini, madhaifu ni yapi na fursa ni zipi katika kanisa letu,
you will find that the majority are women.
utajikuta kwamba wengi ni wanawake
And the young ladies are included.
na mabinti wadogo nao wanahusishwa.
And the strength of women and young ladies
Na ubora wa wanawake na wasichana
is to be ready,
na ni ule uwezo wa kuwa tayari,
to be involved.
kupenda kuhusika.
Whenever you call them, they accept.
Wakati wowote unapowaita wako tayari.
But for men,
Lakini kwa
they have to identify and to weigh, to balance. Is it possible for me to run children ministries?
wanaume lazima wapime, watafakari, je, inawezekana mimi kuendesha shule ya Sabato watoto?
And this also comes from our culture.
Na hii inatokana na utamaduni wetu.
Children are just children.
Watoto ni watoto tu.
If I am to be the teacher,
Nikiwa mwalimu ninahitaji kuruka kama mtoto mdogo.
I need to run as a small child. This will not value me.
Hii haitanipa heshima.
Forgetting that this is important because we need to raise the children.
Bila kujali kwamba hii ni muhimu kwa sababu tunahitaji kuwakuza watoto.
If you need a strong future,
Kama unataka wakati ujao ulio bora,
strong leaders in the future,
viongozi imara wa wakati ujao,
you need to invest in children.
lazima uwekeze kwa watoto.